Bwana, unaambiwa usajili unaofanywa na Simba na Yanga kipindi hiki cha dirisha dogo ni usajili ama ni umafia mtupu, kwani hakuna ambaye anataka kuona mchezaji wake akiporwa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tunaambiwa umafia mtupu, usajili Simba na Yanga. Ndio, lakini pia nikukumbushe Instagram na Facebook tunasomeka pia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Naam, ni kwamba katika kuhakikisha kila timu inafika malengo ama inafikia malengo yake, imefahamika kuwa juzi Jumapili Yanga imemshusha kimya kimya kiungo mshambuliaji kutoka nchini DR Congo tayari kwa ajili ya kusaini mkataba wa kukipigia Jangwani. Lakini kwa mujibu ambao taarifa tumezipata kutoka pale kwenye uongozi wa Yanga kwamba kiungo huyo ambaye kwa sasa jina lake wameamua kulificha kuogopa kuporwa na wapinzani, alitua Jumapili asubuhi na kupelekwa kwenye moja ya hoteli kubwa na ya kifahari iliyopo Posta jijini Dar es Salaam. Toa taarifa huyo alisema kiungo huyo jana, ambayo ni juzi Jumatatu, alitarajiwa kukutana na mabosi wa Yanga mara baada ya timu kurejea Dar es Salaam ikitokea Sumbawanga kucheza mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Tanzania Prisons. Nukuu, anasema jana ambayo ni juzi Jumapili asubuhi alitua nchini kiungo mshambuliaji kutoka DR Congo aliyekuja kwa ajili ya kumalizana na uongozi wa timu yetu. Kama unavyofahamu, Yacouba Sogne yupo nje ya uwanja kwa muda mrefu akiuguza majeraha ya goti, hivyo yupo huyu jamaa ndiye atachukua nafasi yake na muda wote kuanzia sasa atasaini mkataba wa miaka miwili kuchezea Yanga. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela alipoulizwa kuzungumzia hilo alisema kwa sasa hana taarifa za ujio wa kiungo huyo, na lakini pia kwa wakati Yanga wakifanya hivyo inatajwa kwamba Simba wamekomaa na mkata umeme Samuel Sikaonga wa Zanaco wa Zesco United ya Zambia. Hizo ndo taarifa ambazo zipo kutoka pale Jangwani, lakini pia pale Msimbazi. Endelea kukaa na sisi kuna kwa mitandao yetu ya kijamii, kumbuka Facebook na Instagram tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Endelea kukaa na kusubscribe pia, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.